In fact nilikuwepo, ninaweza kusema ijapokuwa sikushuhudia pia anavyodondoka, lakini eneo la tukio tulikuwepo na tulishuhudia hali halisi ilivyokuwa na mazingira halisi alivyokuwa amedondoka, alipoanzia mpaka alipoishia, alipofika chini.
Eh, eh. Ah, okay. Eh, Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde. Mbele yako ni shuhuda wa yule jamaa ambaye amejitupa juu ya gorofa, ni wao walishuhudia lile tukio. Mambo vipi kaka?
Ase fresh, habari shule.
Safi kabisa, mission aje?
Ase bomba kabisa.
Aise, na mimi naona ni mzima kabisa wa afya.
Sawa kabisa.
Blaza hapo wa pili mambo ni aje?
Eh bwana, ni safi vipi hali?
Safi uhakika mzee.
Eh bwana, safi kabisa.
Bwana, kuna story nimekuja hapa tuweze kupiga story kwa sababu nyinyi ni wafanyakazi wa hapo jirani, mnafanya jirani hapo kwenye hilo gorofa.
Ndio.
Mnafanya kazi hapo jirani. Kuna tukio ambalo lilitokea la mtu kujitupa kwenye hilo hilo gorofa hapo. Labda siku hiyo ilikuwaje kuwaje labda mpaka hiyo issue inatokea?
Yaani si kwa ujumla ile tukio tulivyoliona, tuliona jamaa yaani kama kuna kitu kimetoka juu ya ghorofa kimetua chini.
Mm, mm, mm,
Baada ya kwenda kutua chini pale, baadhi ya raia wakaanza kukimbia na mimi nilivyoona nikaanza kukimbilia ile eneo tukio, kuja kuangalia akajua labda kifurushi, kuja kuangalia hivi ni mtu huyu.
mm, mm. Wakati huo wewe, wakati unaliona hilo tukio, je, ulikuwa unapita au ndo unafanya kazi jirani hapo hapo?
Yaani mimi kwa jumla ni raia wa mazingira haya ya shughuli zetu tunafanyia.
Na blaza hapo vipi, wewe ulikuwepo? Okay. Labda baada ya hapo nini kiliendelea? Labda wewe sasa hapa nitadili na wewe ambaye ulikuwepo na ukashuhudia kabisa, ambaye ndo moja kwa moja huko maeneo pale. Labda baada ya kutukio hilo eneo, baada ya kusogea sasa eneo la tukio, ni nini kilifuata labda?
Kwa jumla wananchi bado tulikimbilia wengi, lakini mimi binafsi nilivyoona pale watu wengi wanakimbilia ile tukio, baada ya kuliangalia na mtu jinsi alivyodondoka, hiyo wananchi wengi huwa hawajui huduma kwanza au inakuwaje, jinsi ya kumtoa pale au taratibu zake inakuwaje baada ya mtu kudondoka mazingira kama hayo. Lakini na mimi nilivyoona hivyo tulidhani labda huyu jamaa kafa. Lakini katika kujaribu kumcheki nikaonekana jamaa bado ana joto, kama anaendelea kupumua, kama ni mzima, lakini kama kazima. Kwa hiyo mimi nilivyoona hivyo, jaribu kuwacheki jamaa zangu wenzangu pale, jamaa tukishauriana, lakini nikaona bado watu wanasema hii jambo mpaka polisi waje wapime wacheki mazingira jinsi yalivyotokea na nini katika ile huduma ya kwanza. Basi naona wananchi wengine walikuwa wanamfunika funika nguo, walijua amekufa, lakini baadaye mimi nilivyoona hivi nikapiga simu polisi. Nilipopiga simu polisi, basi polisi sio muda wakawa wameshafika eneo la tukio, wakamchukua, wakampakiza kwenye gari moja kwa moja kumwaisha katika sehemu husika ili kupata vipimo vya haraka haraka, huyu jamaa bado mzima au la kafa. Lakini walivyompeleka moja moja hospitali kuu, katika kufuatilia vipimo ikaonekana huyu jamaa kafariki rafiki yangu.
Manake pale pale kumbe hakufia pale pale, alifia hospitalini au alidondoka moja kwa moja akawa amekufa pale moja kwa moja?
Hapana, pale ilionekana kuwa pale alizimia, alikuwa kwenye hali tu mbaya, ila kulingana na mazingira jinsi yalivyotokea pale, kwa sababu baada ya kupiga simu polisi kidogo walikawia kidogo, na walipokuja wakamchukua moja kwa moja ili kumpeleka kituoni. Kituoni akasema hapa ilikuwa inabidi huduma ya kwanza kampeleke kule, alafu baadaye mambo mengine yaendelee. Lakini alipofika kule katika mpimo vipimo ikagundulika kwa jamaa alishafariki dunia muda mrefu.
Okay, labda baada ya polisi sasa kufika, nyinyi kama wananchi labda mliongozana na polisi ili kujithibitishia au mlibaki baada ya polisi kuchukua mwili wa jamaa pale aliyeanguka? Labda nyinyi kama wananchi mliambatana na polisi kwa ajili ya kutoa msaada au polisi walimbeba yeye wenyewe kama wenyewe na baadaye wakawaletea ripoti?
Hapana, kwa sababu katika mazingira ilivyotokea pale, ingana baada ya kumchukua pale, ilibidi tuondoke na raia mmoja ambaye alikuwa jirani, alishuhudia ile tukio mmoja wapo. Mimi ilibidi niondoke na wale jamaa ili kuangalia mazingira ya huyu jamaa jinsi gani anaweza kuhudumiwa, kwa sababu polisi peke yao lazima kuwe na mtu wa jirani pale, kwa sababu mimi ndio niliona tukio kwa jirani zaidi, kwa hiyo ilibidi tuondoke wote.
Kwa hiyo mkaondoka wote manake mpaka kuelekea hospitalini.
Ndio.
Mlipofika hospitalini nini kiliendelea?
Baada ya kufika hospitalini ndio kama hivyo, aliingia kwenye chumba cha kumcheki kwanza vipimo kuwa jamani mzima au la kafariki. Baada ya hapo madaktari wakatoa jibu kuwa bwana huyu alishaga dunia ni muda mrefu, yawezekana njiani katika kuelekea huko hospitalini basi aliaga dunia akiwa barabarani. Kwa hiyo
Mkiwa tayari mko barabarani.
ndio.
Labda kaka, kwa wewe unavyofikiri, labda kwa sababu wewe ni kijana, huyu mwenzetu yeye alishuhudia, Wewe ulifika tu maeneo ya tukio, unaweza ukafikiri labda, unajua sio rahisi kwa hali ya kawaida mtu kujitupa kutoka juu ya gorofa ya saba, imagine gorofa ya saba akapanda mpaka pale, alafu anajitupa mpaka chini. Wewe unavyohisi labda kifo cha huyu jamaa mpaka anachukua hatua, labda unaweza ukafikiri labda kinaweza kikawa kilisababishwa labda na nini?
Kibinadamu tukisema tufikiri na kuishi maisha ya kufikiria jambo moja la kila siku, tungesema ni stress. Lakini kwa hali halisi ya kawaida pia tukifikiria kwa umakini zaidi, sio stress. Labda kunaweza kuwa kuna zaidi ya stress mpaka mtu anaamua kupanda ghorofa yeye mwenyewe kwa akili yake timamu, anajirusha kutoka juu mpaka chini. Kwa unajaribu kutafakari kwa kina zaidi na bado huamini kama ni stress, kwa sababu kila mmoja ana stress. Kwa hiyo yamkini kuna tatizo lililompelekea mpaka afanye hivyo. Hatuwezi tukizungumzia moja kwa moja ni kipi ambacho kimemfanya, kwa sababu mhusika sio mzima, tayari kameshakufa.
Lakini kuna baadhi ya ndugu zake ambazo tulifanya nao interview na wao wakatuambia, wakathibitisha kwamba asili ya matukio kama haya kwao imekuwa ni kama kawaida, na baadhi ya ndugu wengine kwa mfano kama wajomba zake wakazungumzia kwamba ni mambo ya kishirikina, kwamba wanahisi wao kama wao wanazungukana wao kwa wao. Wewe unafikiri hivi kweli inaweza ikawa ni mambo ya ushirikina?
Tukizungumzia masuala ya natural power au power natural ni sahihi kwa sababu ushirikina upo. Ya, ushirikina upo. Kwa hiyo tukitaka kutafakari kwa makini, ndio maana nimesema kwamba tukizungumzia masuala mazima ya stress, tukizungumzia stress haiwezi kumpelekea mtu akapanda juu ya ghorofa kwa akili yake timamu akashuka chini. Kwa hiyo yamkini anaweza kaso yeye.
Yeah.
Kwa tukizungumzia hivyo, ina maana nguvu za kishirikina zitakuwepo hapo, kwa sababu sio kawaida, shehe wangu.
Okay. Nirudi kwa kaka. Labda kaka, baada ya kufika sasa hospitalini mwili wa marehemu au umeshapelekwa tayari na daktari ameshathibitisha kwamba marehemu jamaa alikuwa ameshakata moto tayari, maana yake amekwisha fariki, si ndio? Nini kiliendelea sasa wewe kama ambaye mtu ambaye uliambatana na polisi kwa ajili ya kwenda kushuhudia lile tukio, baada ya hapo nini kilifata?
Baada hapo kilichofuata pale ni kiprocess ya kidaktari, maana yake ilikuwa ni kumpeleka mochwari, kumweka mochwari. Baada ya hapo taratibu zingine za ndugu na ndugu wa marehemu kuwatafuta na jinsi gani waweze kutengeneza mazingira ya kuenda kumzika jamaa yetu.
Ndugu wa marehemu mliwapataje?
Kwa kweli ndugu wa marehemu tuliwapata kupitia simu yake,
Kwamba simu yake maana yake alikuwa hajaweka password.
hakuweka password, tulimpigia.
Mtu wa kwanza ambaye mlikutana naye labda kwenye simu alikuwa ni nani, labda ambaye mlijua kabisa huyu ni ndugu yake, tunaweza tukampigia?
Kwa kweli jina la kwanza tulilomkuta kwenye simu, tuliolikuta kwenye simu ilikuwa ni baba yake.
Yani baba yake.
Tulimpigia baba yake.
Je, baba yake mlimpa habari moja kwa moja kwamba kuna mtoto wako amefariki au mlimwambiaje?
Kwa kweli kwa tukio jinsi lilivyotokea huwezi kumpa taarifa ya kwenye simu kwa amefariki. Ilibidi tutumie lugha ya ustaa jinsi ya kumuita. Kwanza tulimchukulia kama mtoto wake amedondoka katika mazingira ya kutatanisha, lakini yupo hospitalini anaendelea matibabu, aje mara moja hospitali.
Na alifika kwa wakati au alianza kuleta tatizo? Unajua Tanzania bwana, unaweza kumpigia simu baadaye akakwambia mimi nina kazi bwana, ngoja nitakuja baadaye, au hakusema hivyo?
Ndio alisema yupo mbali, lakini kulingana na tukio jinsi lilivyotokea hata yeye mwenyewe alipata mshtuko. Kwa aliweza kufanya harakati za haraka haraka kuwasili hapo hospitali.
Na kwa sababu marehemu alikuwa hajaweka simu labda kwenye password, labda hamkuweza kuangalia message yoyote labda mbaya ambayo labda inaweza ikawa ilisababisha yeye kujitupa kutoka juu ya gorofa mpaka chini.
Hapana, hatukuweza kuangalia hilo. Sana sana tulipata tu namba ile ya kusema ni baba, basi tukampigia moja kwa moja, basi akaja na process zingine zikaendelea.
Okay, mpenzi mtazamaji, tunaendelea na story. Hawa ni mashuhuda wa yule jamaa aliye jitupa kutoka juu ya ghorofa. Yani wao ndo walishuhudia tukio zima, wao ndo walishuhudia mtu mpaka anaanguka, yupo juu, anaanguka chini, anaanguka kama kifurushi. Labda je, marehemu wakati anaanguka, labda hakupiga kelele yote ambayo iliashiria kwamba anahitaji msaada?
Basi alivyoruka kutoka juu, tuseme alipodondoka kutoka juu, kwanza sisi tulifikiri labda ni kiroba, labda watu wa gorofani wamerusha kitu kama kifurushi, lakini tulipofika eneo la tukio tukakuta yule ni mtu kumbe alijirusha kutoka gorofani.
Na hamkuona dalili yoyote labda ya mtu ambaye alimsukuma?
Hapana, Hatukuona.
Hamkuona kabisa. Okay, basi asante sana, mimi nawashukuruni na sema msituchoke kila tunapokuwa tunakuja kufanya mahojiano na nyinyi, na watakieni siku njema. Kama hujasubscribe, tunaomba uweze kusubscribe na kutakia siku njema na chao.